Wewe mwanamke uliyemo ndani ya ndoa, jifunze kwa sekretari. Yaani nimekaa nikatafakari jinsi ambavyo nimekutana na wanaume kadhaa ambao wamezungumza na mimi wakiwa na majuto makubwa kwa sababu waliingia kwenye mahusiano na masekretari. Nikakaa kutafakari, wengine wanakuambia kabisa nini kilikuwa kinatokea. Tujifunze kwa sekretari. Mwanamke uliyemo ndani ya ndoa, jifunze kwa sekretari. Wale masekretari nimegundua wana vitu kadhaa ambavyo tukijifunza vinaweza vikatusaidia. Kuna mambo mawili. Moja, sekretari akiwa ofisini anajua anataka nini, anajua anakusudia nini. Lakini cha pili, anatafuta wakati sahihi. Anajua anakusudia nini. Yaani sekretari akiwa pale ofisini anajua leo kuna kazi hizi ambazo bosi anatakiwa azifanye, kuna watu hao bosi anatakiwa waone, leo vitu gani ninavihitaji. Anavichagua kabisa, anajua leo nataka kufocus na vitu gani, na baada ya kuvichagua hivyo vitu anatafuta wakati sahihi. Muda wote akikaa sekretari anamwangalia bosi, anaangalia mudi ya bosi, anaangalia ratiba za bosi, anajua mida hii huwa anakunywa kahawa, muda hii huwa anakunywa chai. Tena anajua ladha anayohitaji ya chai yake, ya kahawa yake, anajua chakula chake cha mchana. Vinginevyo wakati mwingine atamuuliza kama huwa anabadilisha, leo utakula kitu gani? Vinginevyo anajua kama ni vitu fulani alivyozoea kula siku fulani, anajua ni vitu gani, anamwandalia hivyo vitu vizuri bosi. Anaangalia mudi anapotaka kupitisha mambo muhimu, leo yuko kwenye mudi gani? Kama uko ofisini, ukienda kwa secretary atakwambia kabisa leo bosi hayuko kwenye mudi nzuri, ningeshauri hicho kitu leo usimletee. Anaangalia. Sasa nikatafakari, huyu secretary juhudi yote hii anayoifanya, anafanya juhudi kuandaa vyakula, kuandaa mazingira, kumwandalia bosi vizuri, kuhakikisha bosi ana amani. Anachotafuta nini? Unakuta anatafuta mshahara tu, wakati mwingine hata milioni 1 tu kwa mwezi haufiki, wakati mwingine ni 300,000 tu. Hicho ndo anachotafuta kwa mwezi. Na tena kazi yenyewe anajua anafanya kwa muda, inawezekana kesho akafukuzwa, na asipofukuzwa siku moja ataretire, ataondoka. Sasa nikasema huyu secretary kama anachokilinda ni kiasi fulani tu cha hela, inaweza kuwa ni 300,000 tu kwa mwezi, 400,000 5 tu kwa mwezi, lakini anaweka juhudi yote hiyo mpaka anafikia mahali mwanaume anatekwa na sekretari ofisini. Kwa nini mimi na wewe wanawake kwenye ndoa zetu tusijifunze kwa huyu sekretari? Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nina mengi ya kulinda. Mimi mume wangu kajenga nyumba 5, tumezaa watoto wetu 4, zile nyumba ni mali ya wanangu, ninakulinda zile nyumba. Mimi ninakulinda maisha ambayo sina habari ya kwamba nitakuwa terminated kesho. Mimi nina maisha naye, inawezekana kwa uhai wote ambao Mungu atatujalia. Mimi nina vitu vingi ambavyo nahitaji kuvitunza kuliko hata yule secretary. Mimi ninapata kufurahia furaha yangu katika mambo fulani ni huyu mwanaume ananipa. Umeona? Mimi nina vingi zaidi vya kutunza. Kwa hiyo mimi ningeweza kujifunza kwa huyu secretary na nikafanya zaidi ya secretary. I have a lot at stake. I have a lot kuliko yule secretary. Sasa sisi wanawake majumbani, je, unajua unataka nini? Yaani siku niko nyumbani hivi au nimetoka kazini au nimetoka kwenye biashara, sijui leo nataka nini kwa mme wangu, sijui. Na kama kuna kitu alikifanya mme wangu aliniuzi, hata ninavyofikiria kuongea naye siwazi ninataka nini. Kama yani wewe mwanamke, kama leo unafuatana na mimi, yamkini Mungu ana ujumbe kwa ajili yako. Kama mme wako alikuuzi lolote, alafu umeshajipanga akija leo atanikoma, nitamwambia hiki, nitamwambia hiki, nitamwambia hiki. Hebu chukua hii dakika moja, jiulize unataka upate nini kwenye hayo unayoenda kufanya. Jifunze kwa secretary, unataka upate nini? Ukishaongea hayo. Na ndio maana wakati mwingine tunajikuta kwamba mwanaume anafika yuko mlangoni tu, tumeanza kuboboja maneno mpaka anaona hii ni cherehani. Akitoka kazini anatamani apitie kwenye baa apumzike kwanza huko. Jifunze kwa secretary. Hata kama amekukosea, usifikiri yule bosi huwa amkosei sekretari wake, ana makosa mengi tu. Lakini sekretari anajua ninataka nini na nitahakikisha ninapata ninachokitaka. Ninachokihitaji mimi ndio kitakuwa kiweze kupita na kufanyika kwa namna fulani. Na kweli anafanya hayo, anatengeneza mazingira, anapata hayo. Kwa hiyo jiulize unataka nini? Jifunze kwa sekretari. Hata neno la Mungu, wale tunaopenda vitabu vya Mungu, inatuambia katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, anasema kwa kila kusudi kuna wakati ambao wa kufaa kwa kila kusudi, kila jambo na wakati wake, na kusudi kwa kila jambo, kila jambo na majira yake.
Kwa hiyo wewe ukishakuwa umeshawaza unataka nini, hebu jaribu kutengeneza mazingira, angalia mudi ya mmeo, karudije leo kazini, kachoka, amekula, amepumzika, amefurahi. Je, yuko tayari kwa kuzungumza? Kabla hujapeleka agenda zako na kuhakikisha kwamba unapata vitu ambavyo pia vinahitajika kwa ajili yako, kwa ajili ya mumeo, kwa ajili ya familia, vitu ambavyo ni vya kujenga. Jifunze kwa secretary. Tuwajue waume zetu kuliko wanavyowajua masekretari. Wakati mwingine una mume ana sekretari ofisini, anajua chai yake vizuri kuliko wewe, anajua kahawa yake vizuri kuliko wewe, anajua akiwa hajisikii vizuri, anajua kuliko wewe. Jamani, wanawake wenzangu, tuchukue hatua, tujifunze kwa wale masekretari. Wewe ndio umjue mume wako, ijue aina ya chai yake, ijue aina ya kahawa yake, ijue aina ya chakula chake, jua nini anapenda, ujue wewe kuliko yule sekretari. Na hata pale ambapo yule sekretari hata apiki kule ofisini, labda chai tu na kahawa, hata yeye saa nyingine anaagiza tu, anajua chakula anachokihitaji bosi, anachokipenda zaidi nitakiagiza wapi. Hata kama una msichana anakusaidia, wewe ndio ujue mume wako anapenda nini kwa namna gani, kiasi kwamba hata wewe msichana akikiandaa unaweza ukakionja ukajua hiki kinafaa kwa mume wangu au hapana. Kama upo nyumbani ndio ujue kumpelekea au hapana. Tujifunze kwa sekretari jamani, tujifunze kwa masekretari wale, tutaweza kujenga kitu bora kuliko tunavyofikiri. Asante, mpaka wakati mwingine.